Taarifa ambazo na mimi huwa nazipata kutoka kwa baadhi ya watendaji wangu ni kwamba mnapokaa katika vikao huko, kuna baadhi ya masharti kama vile mnapewa kwamba taarifa hizi msiwape polisi. Sasa polisi ndio wanaosimamia utekelezaji wa sheria kwa mujibu wa katiba. Unapowekewa sharti kwamba usimpe taarifa hizi polisi ambazo zinahusiana na uhalifu, halafu uhalifu unatokea, then unakuja kulalamika kwamba uhalifu unaongezeka. Maanake wazungu wanasema tunakuwa kama double standard. Kuna taarifa ambazo unaona kwamba hizi nitampa polisi za uhalifu na hizi hazifai kumpa polisi, ingawa ni taarifa za uhalifu. Sasa mimi huwa nasema kwamba unajua, tunapoamua kufanya kazi ya kusimamia sheria, tuamue kusimamia sheria. Mimi ninachoamini ni kwamba taarifa zina ngazi tofauti. Unaweza kusema ngazi hii siwezi kumpa askari sheria, lakini hata kamishna basi humwamini. Hata kamishna wa polisi humwamini, ambaye anasema kwamba ndio polisi namba 1 hapa. Sasa tukiamua kwamba tufanye hizi kazi, hebu tuamue kufanya kazi. Tukiamua kuwa na miili kama ya kinyonga, kila siku tutakuwa tunalalamika hapa. Atakuja kamishna Hamadi, atakuja mwingine, atakuja na mwingine, atakuja na mwingine. Wimbo utakuwa ni ule ule. Watu wa mapanga tunawafahamu kwa sababu wakishapiga mapanga wanaleta, wanakuja kuhifadhi kwenye nyumba zenu. Anayekwapua simu anakwapua, baadaye analeta nyumbani. Unamkuta mtoto ana simu janja sasa hivi, hana kazi, hana chochote. Mzazi unashindwa hata kumuuliza kwamba simu umetoa wapi. Ni uzembe. Na nyie nawaambia, wewe ukilalamika, mimi ukija ukilalamika kwamba hapana, mimi nashindwa kufanya kazi. Na bahati nzuri ni kwamba nasikia kutoka huku, sijasikia kutoka kwenu. Mimi siku utakuwa kuja kuniambia hapana, nashindwa kufanya kazi kwa sababu nina sheria tatu. Kuna hali ngumu. Kwa sababu mimi nafanya zaidi ya sheria tatu. Fanyeni kazi bwana. Hakuna aliyekuja nyumbani kwako akakutandika viboko kwamba lazima uende kwenye jeshi la polisi. Ni shida zako kama shida za kwangu zilizonipeleka kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo waheshimiwa masheha, hili swala la kwamba ana shehia tatu msiwatetee. Ni mipango mibovu walio nayo, na kwa sababu ana mambo yao mengine, hicho ni kisingizio tu. Mimi nataka muweke daftari na nitapita mimi kuyakagua madaftari.
Nafikiria ni vyema mkuu kwamba tuyatizame haya na tuweze kwamba kuwalinda hawa masheha na kuwalinda hawa askari shehia, kwa sababu hawa wana taarifa, lakini taarifa nyingine sio wao zinazobounce, zinakuja huku juu kwetu, na hawa masheha wanazo, lakini wanapotoa taarifa wanaumbuliwa hawa kwamba masheha wametoa hichi na hichi na hichi, usalama wao unakuwa uko katika matatizo kidogo. Kwa hivyo yote mawili haya tuweze kuyaangalia. Tunawaumbua askari polisi na tunawavunja moyo kwa yale ambayo yanayotokea, na tunawaumbua na tunawavunja moyo masheha kwa yale ambayo wanayoripoti.
Lakini pale tunapotokea kumkamata mhalifu, na wakati mwingine mhalifu ndo mhalifu, na yeye wakati mwingine tunamkuta na panga na silaha nyingine yote. Sasa huwa hakuna kumshika kama tunamshika biharusi, zinatokea purukushani za hapa na pale. Sasa katika purukushani zile, aidha au hutokea mara nyingi mhalifu akapata michubuko. Sasa tunapokwenda naye kituoni, askari huturejesha, na wakati mwingine yule polisi shehia hatunaye. Sasa tukimrejesha sisi kama sisi tumerejeshewa, inafika wakati tunamwacha njiani, sisi tunakwenda zetu na yetu, au unaweza kusikia tu mtu kashambuliwa na raia shakufa. Sasa tena tukirejeshewa, manake tuanze kumpeleka hospitali, tumpeleke wapi? Hasa tunachoomba tuangalie hizi sheria, kweli kuna haki za binadamu, lakini mhalifu hana haki kwa raia.